Ni wakati mwingine tunapokutana ili kupata muhtasari wa habari muhimu zilizojiri leo. Jina langu ni Aurea Simtoe. Jeshi la polisi visiwani Zanzibar linamshikilia mfanyabiashara maarufu visiwani humo Naushad Mohamed Suleiman kwa tuhuma za kukutwa na dhahabu pamoja na fedha taslim za nchi 15 akiwa katika harakati za kusafiri nje ya Tanzania. Kaimu kamishina wa polisi Zanzibar Juma Yusufu amewaambia waandishi wa habari mjini Unguja leo Novemba 30 kuwa mtuhumiwa alikamatwa majira ya saa 3 kamili usiku wa jana akitaka kusafiri na ndege ya Fly Dubai. Amesema mfanyabiashara huyo amekamatwa na kilo 8 za dhahabu, dola za Kimarekani 235,000, euro 57,000 pamoja na fedha nyingine za mataifa mbalimbali. Mbunge wa Namtumbo Edwin Ngonyani amemuomba naibu waziri wa maji Juma Aweso kusaidia kumaliza tatizo la maji jimboni humo. Akizungumza wakati wa ziara ya naibu waziri huyo, Ngonyani amesema tatizo la maji limegeuka kuwa la siasa na kumuomba asaidie kuhakikisha kuwa huduma hiyo inawafikia watu wote wakiwamo wafuasi wa vyama vingine vya siasa.
Mimi naomba unipelekee salamu yangu kwa Waziri Mkuu, na kupitia Waziri Mkuu vile vile zifike kwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Utekelezaji kwa kasi hii, anafika baada ya siku 7, aliyetaka aje anaingia. Hii ni kasi ya ajabu sana. Kwa hiyo mimi nawashukuruni sana tena sana kwa kufika kwenu. Hapa tuna tatizo kubwa sana la kisiasa. Mji mdogo wa Namtumbo unaundwa na kata moja ya Namtumbo, lakini kata ya Namtumbo inaungana na kata nyingine inaitwa ya Ruinga. Imeungana, hata mpaka wake huwezi ukaujua sana kwa sababu majengo yameungana, na taasisi nyingi za mji mdogo wa Namtumbo ziko kwenye kata ya Ruinga, lakini Ruinga ni kijiji. Sasa hili tatizo limeshalishughulikia, kulikuwa ni tatizo la kisiasa tu.
Katika majibu yake, naibu waziri Aweso ameahidi kuwa wizara itahakikisha fedha zilizotengwa kwa ajili ya miradi ya maji jimboni humo zinapelekwa mwishoni mwa Disemba. Polisi Zanzibar imesema imepokea taarifa ya kuzama kwa boti katika bahari ya Hindi iliyokuwa ikitokea Tanga kuelekea kisiwa cha Pemba. Kamanda wa polisi mkoa wa Kaskazini Pemba, Haji Hamisi Haji, ameiambia MCL Digital leo Alhamisi ya Novemba 30 mwaka 2017 kuwa wamepokea taarifa leo asubuhi kutoka kikosi cha KMKM ambacho ndicho chenye dhamana ya kufanya msako na doria katika bandari ya Hindi. Amesema wanaendelea na ufuatiliaji. Naye kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Leon Rwegasila amesema boti hiyo ilikuwa na watu watano akiwamo nahodha na ilikuwa imebeba mifuko 900 ya tharuji ikitokea Tanga kuelekea Zanzibar. Taarifa zaidi kuhusiana na habari hii utaendelea kuzipokea kupitia tovuti na mitandao ya kijamii na magazeti ya MCL. Kwa leo tuishie hapa. Kwa habari zaidi tafadhali usikose kununua na kusoma magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata habari nyingi kwa kina. Asanteni na jioni njema.